Wanaoenda kuzimu kuliko mbinguni. Biblia inasema katika Isaya 5:14, kwa hiyo kuzimu hupanua taya zake na kufungua kinywa chake, wataingia ndani yake watukufu na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Niliona roho chafu zilizokuwa zimefungwa minyororo na kwenye vifungo kwenye kuta. Wanaonekana kama nyani, simba, baadhi yao walikuwa chotara, wanadamu, wanyama na wanyama watambao ambao hawapo duniani. Nikasema, Bwana, ni akina nani wanyama hawa waliofungwa minyororo? Bwana akasema, hawa ni pepo wabaya katika kumtumikia shetani. Wanasubiri utaratibu wa shetani. Wao ni pepo ambao huharibu familia za dunia. Mara tu shetani atakapowapa utume, kinywa cha kuzimu kitawatapika duniani. Na wakati tunashuka kuzimu, pepo hawa wabaya walikuwa wakiunguruma, wakipiga mluzi na kupiga kelele. Ilikuwa inatisha. Walikuwa wakitudhihaki na walikuwa wakijaribu kutukamata, lakini hawakuweza kuhimili nuru ya Yesu Kristo. Mpendwa, nilisema siku ya pili ya uzoefu huu nilitembelea vyumba vya dhambi ya ngono. Siku ya tatu Bwana alikuja na tukatua katika chumba cha kwanza cha kuzimu ambacho kilikuwa ni dhambi ya ngono. Tulikaa siku nyingi kwenye chumba kile. Nilimuuliza Bwana, je, kuna roho ngapi katika vyumba hivi vya kuzimu? Bwana akasema, bila shaka unaifahamu bahari ya duniani. Unapohesabu mchanga ulio chini ya bahari ya dunia, hiyo ndiyo idadi ya roho ambazo zimefungwa katika bara hili. Bwana alisema, wakati wowote pale ambapo roho 30 zinaingia katika ufalme wa mbinguni, roho 30,000 huingia kuzimu. Tulikuwa kwenye korido ambapo milango ya vyumba vya kuzimu ilifanana, lakini tulipotazama pande zote tuliona lango ambalo linaonekana kutokuwa na mwisho, ambapo liliandikwa gereza la wanandoa. Juu ya lango kulikuwa na nukuu ya neno la Bwana kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Juu ya lango hili la kuzimu kulikuwa na kifungu kingine cha Biblia, Malaki 2 mstari wa 14 hadi 16. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao kwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jitahadharini roho zenu. Mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye aifunikaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mwisho wa kunukuu. Nikamuuliza Bwana, watu waliooana wako hapa pia? Bwana alisema, hawa ni watu ambao hawakushika kanuni na hawakuheshimu mchakato wa ndoa, wako hapa. Tulipoingia mahali hapa, niliona pepo ameketi kwenye kiti. Alikuwa akicheza muziki wa kidunia na akibembea, wakati pepo huyu alikuwa akiimba nyimbo zisizo na maadili za muziki wa kidunia.
Niliona mlango mwingine upande wa pili ambao ulifunguliwa. Nilipoangalia, nikaona pameandikwa mahali pa waliotalakiana na waliooana tena. Mara tu tulipoingia kwenye lango la chumba hiki, nikasikia kama kelele za ugomvi. Nikasikia wanaume wawili ambao walikuwa wakigombania mwanamke. Nikamsikia yule wa kwanza akisema, ni mke wangu, sio wako. Achana naye. Ilikuwa ni kama vile watu wanaopigana. Nilipoangalia, nikaona watu wawili wanagombania mwanamke ambaye alikuwa akisema, niacheni. Niligundua kuwa watu hawa walikuwa wameoza na sehemu zao za chini zilikuwa ndani ya bahari ya lava. Nafsi hizi mbili zilikuwa zikinyang'anyana yule mwanamke na kulikuwa na ugomvi. Nilimuuliza Bwana, kwa nini watu hawa wanampigania mwanamke huyu? Bwana akasema, wacha tusogee karibu. Tulipofika karibu, Bwana akasema, muwe na amani, tulieni. Matokeo yake walimwacha peke yake yule mwanamke ambaye alikuwa amechoka kutokana na kuvutwa vutwa. Nikaona kwamba alikuwa amelala kwenye lava inayowaka moto. Ilikuwa inatisha kuona mwanadamu akiungua kama samaki kwenye moto. Mmoja wa watu hao akamwambia Bwana, Bwana, sijafanya kosa lolote, lakini mwanamke huyu sio mke mzuri. Nilimuoa kihalali. Muda mfupi baada ya harusi yetu nilipelekwa vitani mashariki mwa nchi na nikajeruhiwa mguu, lakini sikufa. Walakini wenye mamlaka walitutelekeza katika mstari wa mbele na wakaenda kuzitaarifu familia zetu kwamba tumekufa. Matokeo yake, mke wangu alienda kuolewa na mtu huyu ninayepigana naye mahali hapa. Kwa kuwa nilishambuliwa katika vita hivyo, sikuweza kupigana katika mstari wa mbele. Nilikatiza mpaka kwenda Rwanda na nikaanza kutafuta njia ya kujiokoa. Niliishia Uganda, kisha nikaenda Gabon. Mwisho nilisafiri kwenda Uropa, huko Uhispania. Sikuwa na mawasiliano na mke wangu. Miaka 10 baadaye nilisafiri kurudi Kongo kukutana na mke wangu ambaye nilikuwa nimemuoa kihalali. Nilipofika ili kukutana na mke wangu, niligundua kuwa alikuwa ameolewa na alikuwa na watoto. Pamoja na hayo, nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi naye, ingawa alikuwa na mwanaume mwingine. Nilipokufa, nilianguka mahali hapa. Wakati mtu huyo alipomaliza mazungumzo haya, basi mpinzani wake akaanza kumweleza Bwana kwa maneno haya: sijafanya chochote kibaya. Nilipokutana na mwanamke huyu, nilimkuta na watoto na aliniambia kuwa mumewe amekufa vitani. Nilimwambia kuwa nampenda licha ya kuwa alikuwa na watoto na nitamuoa. Mwisho wa siku tulioana kihalali. Sijafanya kosa lolote. Kwa nini niko hapa? Yesu akaniambia, unapooana na mtu aliyeachwa kwa talaka, umezini. Tulipoacha watu hawa, niliona mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mtu ambaye alitoka Ulaya. Mwanamke huyu hakujua kwamba mtu huyu alikuwa amemtaliki mkewe huko Uropa. Walipokutana, walioana haraka na wakajenga maisha mapya. Walakini alipokufa, alihukumiwa kuolewa na mwanaume aliyetalikiana. Niliumia kuona kwamba ni yule mwanaume ndiye aliyefanya vibaya tangu alipomtaliki mkewe huko Uropa. Lakini yule mwanamke asiye na hatia alilazimika kulipia. Alikuwa amejitolea maisha yake kwa mwanaume aliyeachwa. Mwanamke huyo alijikuta katika mateso kwa kuolewa na mwanamume ambaye alikuwa tayari ametalikiana. Hii ilikuwa kesi ya kufunga ndoa mara ya pili. Ndugu yangu, kulikuwa na idadi ya watu isiyohesabika katika chumba hiki cha kuzimu ambacho kilikuwa cha wanandoa ambao walikuwa wameachana Na kwa sababu ya kufunga ndoa tena walihukumiwa. Nilimwona mchungaji mahali hapa pa mateso. Alikanyagwa na roho ambazo alizibariki katika sherehe za harusi. Alishindwa kuwaambia kuwa kufunga ndoa kwa mara ya pili ni makosa. Mchungaji huyo aliwaambia watu kuwa kufunga ndoa tena siyo shida. Kisha alikuwa akibariki ndoa za watu ambao walikuwa wameachana, na watu hawa walikuwa wakimkanyaga na kumtuhumu kwa kuwathibitisha watalaka na wanaofunga ndoa kwa mara ya pili. Hata hivyo, Biblia inasema unapotalikiana lazima uendelee kuwa mseja hadi pale mwenzi wako atakapofariki. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi 14 inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Mwisho wa kunukuu. Watu wengi wanapuuza matokeo ya talaka. Wakati unapofunga ndoa, ni kifo tu kinachoweza kukutenganisha na mwenzi wako, kwani hakuna mtu anayeweza kutenganisha kile ambacho Mungu amekiunganisha. Ni uasherati tu ambao unaweza kuwa sababu inayokubalika kutalikiana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, hata kama mwenzi wako atakutukana na kukunyanyasa, itabidi utafute neema ya kumaliza jambo hilo, kwa kuwa talaka inaruhusiwa tu ikiwa kuna uasherati. Katika chumba hiki kulikuwa na watumishi wa Mungu ambao walijua kwamba washirika wa makanisa yao wameachana, lakini waliendelea kuwabariki. Walikuwa na hatia na walihukumiwa mahali hapa pa mateso. Kwa kweli hawa watumishi wa Mungu ndio wanaoteseka sana katika chumba hiki cha kuzimu, kwani walihimiza na kukubali ndoa za watu ambao walikuwa wameachana. Aina hii ya wachungaji walikuwa wengi mahali hapa. Walibariki watu kufunga ndoa kwa mara ya pili. Walibariki ndoa za watu waliotarikiana. Mchungaji yeyote ambaye alihubiri kufunga ndoa kwa mara ya pili na kuwabariki watu waliotarikiana kufunga ndoa waliadhibiwa vikali mahali hapa. Katika chumba hiki cha kuzimu kulikuwa na roho nyingi ambazo walikuwa wameachana na waliofunga ndoa mara ya pili. Niliwaona weusi na weupe na watu wa mataifa yote, rangi zote na lugha zote. Katika chumba hiki nilimwona mchungaji ambaye alisimamishwa na kufungwa kwenye ukuta wa moto, na kulikuwa na Biblia iliyofungwa mbele yake ambayo ilipaswa aisome. Kiuhalisia, mchungaji huyu alikuwa amemtaliki mkewe akidai kwamba yeye siye yule mwanamke ambaye alipaswa kumsaidia katika huduma yake, na kwamba ilikuwa ni lazima kwake kuoa mwanamke ambaye atakuwa mzuri na atakayesaidia huduma yake. Wakati alikuwa akisoma maandiko haya juu ya ndoa na talaka, alitukanwa na kudhihakiwa na roho zilizolaaniwa ambazo ziliteswa katika moto huu. Kwa kweli roho hizi zilizopotea kule kuzimu zilikuwa katika maumivu makali ambayo yalipelekea watukanane katika hali ya kupindukia. Walimwambia mchungaji, funga domo lako mjinga wewe. Ulikuwa mchungaji, kwa nini umekuja hapa? Na ni vipi unathubutu kuzungumza nasi juu ya masuala haya ya ndoa? Huwezi kuzungumza nasi kuhusu Injili mahali hapa. Kwa kuwa roho hizi zilikuwa zikimtukana, yeye pia alianza kuwatukana. Mpendwa, pale ambapo mtumishi wa Mungu anambariki mtu aliyefunga ndoa kwa mara ya pili, Anajiweka kinyume na sheria, lazima atubu. Wakati wowote pale ambapo familia inabariki na kushiriki katika ndoa ya pili ya binti yao au kijana wao wa kiume, wanajiweka chini ya hukumu. Lazima wakiri na kutubu. Wakati wowote pale ambapo washirika wa kanisa wanapohudhuria ndoa ya mpendwa wa namna hii, wanajiweka chini ya hukumu. Mpendwa, haupaswi kuhudhuria ndoa za watu walioachana. Unashiriki dhambi zao, unakubali na unabariki dhambi yao. Nataka niwaonye wazazi, haupaswi kamwe kukubali kwamba binti yako au mtoto wako wa kiume atalikiane, isipokuwa ni kesi ya uasherati. Na wakati wowote binti yako aliyeachwa akikuletea mwanamume mwingine kwa ajili ya ndoa, usikubali ndoa hiyo, kwani ni uzinzi. Usikubali pia mahali kwa kuogopa kulaaniwa, kwani Bwana hajaithibitisha. Tuwe waangalifu wakati watu wanapohudhuria sherehe ya harusi ya wanaooana kwa mara ya pili, wanajiweka chini ya hukumu. Mpendwa, ikiwa umeachana na umeoa tena, unaishi katika uzinzi. Kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 30 hadi 31 kinaeleza kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Mwisho wa kunukuu. Bwana anapinga kufunga ndoa mara ya pili. Bwana alisema, Ibilisi amechagua mamlaka iliyowekwa ili kuwashawishi wanadamu. Anatumia serikali ya kisiasa na sheria za nchi kulazimisha mfumo wake ili kunasa roho za watu. Lakini maandiko ndiyo njia. Nataka kuwaambia watoto wa Mungu kwamba mwaka huu ni mwaka wa utakaso, haki na utakatifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32 kinasema, imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimoa yule aliyeachwa azini. Lakini pia Marko sura ya 10 mstari wa 2 hadi 12 inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo na kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Lakini pia ukisoma Luka 16:18 inasema, yeyote anayemwacha mkewe na kuoa mwanamke mwingine azini, na yule anayeoa mwanamke aliyeachwa azini. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39 inasema, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye, lakini lazima awe wa Bwana.
Ukisoma pia Waefeso 5:33 inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, na mke anapaswa kumheshimu mumewe. Ukisoma pia Mathayo 19 sura ya 6 hadi ya 9 inaeleza, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Ukisoma pia kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 3 kinasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Tusome pia Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 19. Wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Kwa Kiswahili chepesi inasema, watampiga faini ya shekeli 100 za fedha na kumpa baba wa msichana, kwa sababu mtu huyu amempa jina baya binti bikira wa Israeli. Ataendelea kuwa mkewe, lazima asiachane naye maadamu anaishi. Tusome pia Yeremia 3:1. Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Tusome pia Malaki 2:16. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Tusome tena Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 11 hadi 13. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au wapatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini, na mke huyu anakubali kukaa naye asimwache, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache mumewe. Tusome tena kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 8. Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Pia tusome Isaya sura ya 50 mstari wa kwanza. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo niliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani kati ya watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Tusome tena Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mtu akisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake kwa Kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyu mumewe wa sasa akimchukua na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambi nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Na mwisho kabisa tumalizie kwa kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa Kiswahili chepesi tunasema ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote, na kitanda cha ndoa kiwe safi, kwani Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi wote. Nilizaliwa katika familia ya Kikristo. Baba na mama yangu walikuwa Wakristo. Walitufundisha juu ya Mungu tukiwa bado wadogo sana. Lakini suala langu ni kwamba sikuwahi kuthamini umuhimu wa Mungu tangu utotoni. Sikuwahi kupendezwa na Mungu au dini. Na kwa kuwa vijana katika eneo langu walikuwa kwenye muziki na mitindo, hii ikawa njia yangu ya maisha. Baada ya muda, shetani alinivuta kwa ulimwengu. Niliishia kwenye muziki wa kidunia. Kwa kuwa sikuwahi kupendezwa na Yesu Kristo tangu utoto wangu, nilijiita jina la utani, mwana wa shetani. Nakumbuka wakati huo nilifikiria sana kujiunga na uchawi katika miaka ya baadaye ya maisha yangu. Wakati huo watu walikuwa wakiniita mwana wa shetani, ambalo lilikuwa jina langu katika muziki wa kidunia. Kisha nikakutana na rafiki ambaye alikuwa DJ. Alipokuwa na mafanikio katika muziki wa kidunia, tulijiunga naye kwenye baa ya mahali pale kwa ajili ya sherehe. Siku hiyo wakati nilijiunga naye pamoja na marafiki tuliokuwa nao, tulikuwa kwenye baa tukisikiliza muziki wa mtu mashuhuri wa Kongo, Frank Luamba. Napenda nyimbo zake sana, kiasi kwamba nilikuwa nikimlipa yule mtu wa baa kurudia wimbo. Siku hiyo tulikunywa na kulewa. Marafiki zangu wengi waliendelea kunywa wakati mimi nilikuwa nikisinzia. Ghafla nilimwona mtu katika anga akishuka kutoka juu kuja kwangu kwa kasi kubwa. Kwa kweli alikuwa akiangaza nuru kubwa. Mtu huyo aliyesimama katika anga alikuwa akiniangalia. Mara akaniita kwa jina langu na kusema, Aston, haya siyo maisha yako, kwa kuwa wewe ni Mkristo. Nilidhani ilikuwa ni usingizi tu na pengine ilikuwa ni ndoto. Nilifungua macho yangu na nikatingisha kichwa. Wakati naangalia tena, nilimwona yule mtu amesimama hewani. Aliniita jina langu tena kwa mara ya pili na kusema, Aston, haya siyo maisha yako, wewe ni Mkristo. Nikamwambia, siwezi kuwa Mkristo na sitamtumikia Yesu. Rafiki yangu katika baa alinisikia nikiongea na mtu huyu ambaye hawangeweza kumwona. Walidhani nilikuwa nimelewa. Mtu huyu anayeangaza alikuwa akisisitiza kuwa mimi ni Mkristo, lakini nilikuwa nikikana kabisa. Nikasema sitamtumikia Yesu. Mwishowe alipaza sauti yake ambayo ilikuwa na nguvu kwelikweli. Haraka niliamua kuondoka kwenye baa hiyo. Kwa kweli alikuwa ni mama yangu ambaye alikuwa muumini na alikuwa akiomba, akiipigania vita roho yangu na akipanda mbegu nyingi ili nigeuke na kuja kwa Mungu. Ndiyo sababu Bwana mwenyewe alikuja kwangu kwenye baa. Kwa kweli mama yangu aliambiwa katika unabii kwamba nitamtumikia Bwana. Katika unabii huu Bwana alimtahadharisha mama yangu na kusema, ikiwa mtoto wako atatumia uchawi Atakuwa mwenda wazimu kwa sababu ni mteule. Mara nyingi tulipokuwa tukifanya mazoezi, mama yangu alikuja mahali hapo na kupiga magoti na kuniambia, Aston, utamtumikia Bwana. Haya siyo maisha yako. Nakumbuka kila wakati tulipokuwa tunakwenda studio kurekodi muziki wa kidunia, mara tu tulipoingia studio, nilikuwa nikipoteza sauti yangu na sikuweza kuimba. Mama yangu alikuwa akiniambia, hutaimba muziki wa kidunia na sauti yako haitasikika kamwe katika muziki wa kiulimwengu. Hii ilitokea kila wakati tulipokuwa tunakwenda kurekodi muziki kwenye studio. Nilikuwa nikipoteza sauti yangu. Mama yangu alinipigania sana vita vya kiroho. Alililia roho yangu na akanipigania kwa maombi. Siku hiyo baada ya kutoka kwenye baa, nilirudi nyumbani na nikaanza kumwambia Mungu, tazama, mimi ni mwanamuziki. Hakuna namna nitaweza kuacha muziki wa kidunia. Na pia nipo katika ubunifu wa mitindo. Nitaenda kanisani kama unavyoniambia, lakini sitaacha muziki wa kidunia na mitindo. Nilijaribu kusema ukweli kwa kuwa haya ilikuwa ni maombi mazito. Mama yangu alisema, chochote popote unapoomba ni sawa tu kwa Bwana. Mama yangu alikuwa akisema, Aston, hautawahi kumwimbia shetani. Hakuna mtu atakayesikia sauti yako katika muziki wa kidunia. Baada ya kuonekana kwa Bwana katika baa ile, nikawa mwamini na nikajiunga na kanisa ambalo nilibatizwa. Nikapokea misingi, mafundisho na msimamo wa imani mpaka niliposimikwa rasmi kama nabii. Mchungaji wangu aliendelea kusisitiza kwamba nianze huduma yangu mwenyewe kulingana na maono ambayo Bwana alimpa, lakini nilikuwa nikisita kwa sababu nilikuwa mchanga sana. Mwishowe niliondoka katika lile kanisa. Nilikuwa nikizingatia machaguzi yangu. Hapo ndipo nilipougua. Wakati wa ugonjwa huu nilianza kutokewa na kuwa na udhihirisho wa malaika. Malaika walikuwa wakinitembelea mara kwa mara wakati nilipokuwa nimelala kwa ugonjwa, na nilivumilia kwa miaka miwili. Watu walianza kuniita nabii anayeteseka kwa sababu ya hali yangu ya kiafya. Nilikuwa mgonjwa, nimelala na sijiwezi kitandani. Siku moja Bwana Yesu Kristo alitokea katika chumba changu nilichokuwa nimelala. Siku hiyo Bwana alipokuja, alikuwa amevaa vazi jeupe na alikuwa amevaa viatu vya dhahabu. Aliketi kitandani kwangu kando yangu. Niliona kwamba alikuwa ameshika kitabu kiitwacho Ujuzi wa Mungu na alikuwa amevaa taji lililoandikwa Mfalme wa Wafalme. Kulikuwa na nyota nyingi juu ya taji hilo. Kulikuwa pia na taji la miba kichwani mwake ambalo lilisababisha kichwa chake kichuruzike damu. Alivaa mkanda shingoni ambao ulikuwa umeandikwa Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuwa akiangaza nuru kubwa kama mtambo wa kuonesha sinema, unaweza kusema projekta. Alipokuwa akizungumza nami, nilikuwa naona tu nuru kubwa, na ndani ya ile nuru kulikuwa na mtu aliyekuwa akiangaza kama nyota ya mbinguni. Alikuwa mfano halisi wa nuru. Bwana Yesu alionekana kama vile kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16, kinachosema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kichwa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Bwana aliniambia, wakati umefika, lazima uinuke kwa kuwa una kazi ya kufanya. Bwana aliponitokea, aliweka kitabu kidogo kwenye moyo wangu na akasema, wakati umefika, kwa sababu jaribio lako na mafunzo yako yamekamilika, na wakati wa kufanya kazi umefika.
Siku hiyo wakati niliposimama kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili, watu walilia kwa sababu hawakuamini kwamba siku moja nitasimama. Baada ya maono haya, nilikuwa nikijiuliza nitaanza vipi kanisani. Haraka sana nilielezwa na Roho Mtakatifu kuanza mfululizo wa maombi. Nilipoanza maombi haya, nilijumuika na watu wengi. Kati ya hao ni mwanamke ambaye aliamua kunipatia ukumbi ambapo kanisa lipo hapo hadi leo tangu 2012. Wapendwa, tangu kuonekana kwa Bwana kwa mara ya kwanza pale kwenye baa, nilikuwa na furaha moyoni mwangu kumwomba. Nilikuwa nikifanya maombi mwaka 2013 kwenye chumba ambacho mama huyo alitupatia kwa ajili ya maombi. Ni katika wakati ule ambapo ghafla chumba kilijazwa na mwanga mkali. Nilipofungua macho kuona mwangaza na nikasikia sauti ikisema, Aston, mimi ni Yesu Kristo, lazima nikupeleke katika safari. Safari yetu ya kwanza itakuwa kwenda katika kuzimu, ili uweze kuambia watu wanaofurahia raha ya ulimwengu huu na watu wanaopigania mali za ulimwengu huu ambazo zitaharibika kwamba kuzimu ni kweli ipo. Wale ambao watakataa kufuata njia yangu wataishia mahali hapa pa mateso. Ndipo sauti hii ikaacha kuongea. Nilidhani nilikuwa naota na nikaamua kusimama na kusafisha uso wangu. Walakini niliposimama, niliona mwili wangu umelala chini na roho yangu ilikuwa imesimama. Nilidhani yalikuwa maono. Baadaye nilipojaribu kugusa mwili wangu, niligundua kuwa mkono wangu ulikuwa ukipitiliza katika vitu. Nilijaribu kugusa feni ambayo ilikuwa ndani ya chumba hiki. Nikagundua kuwa sikuweza kugusa vitu vinavyoshikika. Niliogopa na nikasema, haya siyo maono, lakini kuna kitu hakiko sawa hapa. Haraka nilianza kuwaamsha wapendwa ambao walikuwa wakifanya maombi pamoja nami. Nikasema, amkeni ndugu zangu, kuna kitu kinanipata. Hata hivyo niliona kwamba hawakunisikia. Nilitaka kuwagusa ili kuwaamsha. Nikagundua kuwa nisingeweza kuwagusa, kwani mkono wangu ulikuwa ukipitiliza kwao. Hofu ikanipata, nikatoka chumbani. Nilipomwona mwenye nyumba yule aliyetupatia chumba hiki cha maombi, nilijaribu kuzungumza naye, lakini na yeye hakuweza kunisikia. Nilienda kwenye lango la nyumba ili kufungua na kuzungumza na watu walio nje. Mara tu nilipojaribu kushika lango lile, nikaona kwamba nilipitiliza kwenye lango. Wakati nilipotoka nje ya uwanja, nilikwenda kwa majirani ili kuambia kile kilichonipata, lakini hawakuweza kunisikia. Nilikuwa katika hali ya hofu. Sasa lengo langu lilikuwa ni kurudi nyumbani na kuambia kile kilichokuwa kinanipata. Ilikuwa katika wakati ule ambapo nilikuwa nikitembea barabarani, ndipo nilipoona watu ambao walikuwa katika hali sawa na mimi. Hapo ndipo nilipogundua kuwa sikuwa tena katika ulimwengu wa watu walio hai. Niliwaona watu hawa wakikatiza katika nyumba, miti na vitu vinavyoweza kugusika. Nilidhani nilikuwa mtu wa mwili na nilikuwa nikitembea kufuata mwelekeo wa barabara, lakini hawa watu walikuwa wakichaniza nyumba, vitu vigumu na nyenzo mbalimbali. Ni katika wakati ule ambapo watu hawa walikuwa wakilalamika kwamba miili yao ilizikwa. Nilikuwa na hofu. Nilipofika karibu na jiji, nilimwona mwimbaji maarufu wa Injili. Alikuwa amevaa kaptula. Alikuwa analia na kusema, kwa nini watu hawa waliuzika mwili wangu? Sasa nimekuwa roho ya kutangatanga, sina mahali pa kwenda. Nilishangaa kumwona mwimbaji huyu na nikaanza kumuita ili nizungumze naye juu ya kile nilichokuwa nimekigundua, lakini alikuwa akikimbia kwa kasi kubwa. Kama ulifuatilia sehemu ya kwanza, utakuwa unafahamu kitu gani kiliendelea. Nilikuwa nikisonga mjini, ndipo nilipoona kanisa la kwanza.
Nilisema moyoni mwangu, lazima niingie katika kanisa hili ili niweze kuombewa. Nilipoingia katika kanisa hili, niliona watu wengi wameketi chini. Walikuwa na minyororo mikononi mwao. Walikuwa vikundi vingi vilivyoketi kwenye duara kuzunguka bendera za nchi mbalimbali. Niliona kuwa watu hawa walikuwa wakilindwa na askari ambao walikuwa na urefu wa futi 4. Askari hawa walikuwa wameshika mikuki na walikuwa wenye damu baridi. Walikuwa wakizitunza roho hizi. Nilijaribu kuzungumza na roho hizi ambazo zilikuwa kwenye kifungo. Niliona kwamba walikuwa wakilia. Kwa haraka nilisikia sauti ya Bwana ikisema, siyo makanisa yote ni mazuri. Siyo makanisa yote ni makanisa ya Mungu. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo kwa sababu ya makanisa wanayoabudia. Nafsi za watu wengi zinakamatwa kwa sababu ya makanisa wanayohudhuria. Ndiyo maana watu wengi hawaoni mkono wa Mungu kwa sababu wamefungwa wanapokwenda kuomba. Watasumbuka daima na watalia. Ukikaa katika kanisa hili utakamatwa kama roho hizi unazoziona katika vifungo. Kisha Bwana alinipeleka kuzimu. Mahali hapo palikuwa na giza kwelikweli, na mchanga ulikuwa mwekundu. Lilikuwa ni eneo kubwa. Sikupaelewa kabisa mahali pale, kwa sababu eneo kama hilo halipo duniani. Nafsi zilizoanguka mahali hapa zilikuwa zikisema, hii ni dunia gani? Hapa sio duniani. Mbona duniani hakuna eneo kama hili? Yesu alisema, mchanga huu ni mwekundu mahali hapa kwa sababu ya moto unaowaka chini. Kisha nikaona umati mkubwa katika foleni ndefu. Nikaona hawa watu wamenyamaza. Watu hawa walikufa katika pande nne za dunia. Walikuwa ni watu wa jamii zote za dunia, na walitakiwa kutazama na kupitia maisha yao na matendo yao ili wapelekwe kwenye vyumba mbalimbali vya kuzimu. Niliona watu ambao walikuwa na nyuso za mbwa na miili ya wanadamu. Walikuwa ni mapepo ambao walikuwa wakilinda foleni hizi. Nilikuwa nikitazama foleni hii wakati ambapo nilimwona mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa akizunguka ulimwenguni. Alikuwa kwenye foleni ambapo watu walikuwa wakitazama na kupitia maisha yao. Zamu yake ilipofika, alisimama mbele ya kiti cha enzi cha malaika wa kifo Michael. Nilimwona ndugu huyu Charles akilalamika na kusema, hapana, sipaswi kuwa hapa. Alisema, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimemtumikia Bwana miaka yote, sipaswi kuwa hapa. Ndugu Charles alikuwa akilalama kweli kweli. Niliona kwamba watoto wa Mungu ambao walikuwa kwenye foleni hii mbele ya malaika wa kifo Michael waliishi kulalamika kwamba hawakupaswa kuwa mahali hapo. Walikuwa wakijisifu na kusema, sisi ni watoto wazuri, hatupaswi kuwa hapa kamwe. Waumini hawa hawakuweza kukubali kwamba waliangukia motoni. Walitumia miaka mingi ya maisha yao kwenda kanisani na kumtumikia Bwana. Lakini hata hivyo, niliona kuwa pepo wanaoruka ambao walikuwa wakitembea mahali hapa walikuwa wakiwadhihaki na kuwacheka. Nilimwona mwimbaji wetu Kaka Charles akimwambia malaika wa kifo Michael, sitakubali hili. Nimemtumikia Bwana na nilimwimbia kwa miaka mingi, haiwezekani. Siwezi kuwa mahali hapa, lazima niondoke hapa. Yule pepo alikuwa akimcheka, akamjibu na kumwambia, kama ungemtumikia Mungu kweli usingeanguka mahali hapa. Watu ambao wanaanguka hapa ni watu ambao wameshindwa kumtii Mungu. Walifuata mfano wa Bwana wetu kwa kukataa njia ya Mungu na muumba wao. Hawa ndio watu wanaokuja hapa. Wakati Kaka Charles alivyokuwa anapinga, maisha yake yalianza kuoneshwa kwenye skrini. Niliangalia mapitio ya maisha ya Kaka Charles na nikaona siri na matendo maovu aliyokuwa akiyafanya ambayo yalimleta kuzimu. Siwezi kusema wazi dhambi ambayo ilimleta kuzimu, Lakini hata hivyo, ndugu mwandishi ananisisitiza kwamba ni lazima nizungumze juu ya matendo maovu ambayo yalimpeleka Bwana Charles kuzimu. Mpendwa, Biblia inasema usiabudu miungu mingine ila Bwana. Kaka Charles alikuwa mwimbaji anayeongoza wa Kikristo katika nchi yetu. Lakini hata hivyo, wakati nilipokuwa nikitazama sinema ya maisha yake, niliona kipande ambacho mwanzoni mwa taaluma yake, wakati alikuwa karibu kuanza kazi yake ya muziki, alikwenda kupata ushauri kwa fumbo. Wengine wanamuita fundi, wengine wanamuita mtaalamu. Ni yule yule anayefahamika kama mganga wa kienyeji. Lengo la kwenda kwa fumbo ni ili awe maarufu na kustawi katika tasnia. Ilikuwa inashtua kuona mwimbaji wa nyimbo za Injili akienda kwa mganga ili kupata umaarufu. Kaka Charles alifanikiwa katika kazi yake na watu walimpenda sana. Hakuna yeyote kati ya wainjilisti na watumishi wa Mungu aliyeweza kufikiria kwamba Kaka Charles alikuwa amepita kwa mtaalamu ili aweze kufanikiwa. Mpendwa, hii ni mbaya. Hapa tuna kesi ya mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kwenda kwa mganga ili kupata mafanikio. Walakini Bwana yuko tayari zaidi kumpa mtumishi wake upako na kustawi na kumfanya afanikiwe. Kila kitu unachotafuta katika maisha haya, Bwana anaweza kukupa. Biblia inasema kuinuka kunatoka kwa Bwana. Tusome Zaburi sura ya 75 mstari wa 6 hadi wa 7. Inasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye. Hudhihili huyu na kumwinua huyu. Kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba maana sio kutoka mashariki wala magharibi wala kusini huja kukuza na kuinua, lakini Mungu ndiye hakimu, anaweka chini mmoja na kuinua mwingine. Zaburi 75:6 hadi 7. Kilicho kibaya na hatari zaidi ni kwamba mafanikio yote ambayo ndugu Charles alikuwa nayo ulimwenguni yalitoka kwa adui. Watoto wa Mungu wana album zake, watoto wa Mungu bado wanasikiliza nyimbo zake, kwani alikuwa mkali sana, lakini kwa kusikiliza nyimbo zake wanaalika mashetani. Kwa kuwa kaka Charles alikuwa maarufu, wadada wengi walimtafuta kwa ajili ya kupata msaada wake katika kazi zao. Kwa kweli nilitazama kwenye skrini kipande ambacho Bwana Charles alikuwa amelala na waimbaji wanawake walioolewa ambao walitafuta mafanikio katika kazi zao pia. Bwana Charles alitumia umaarufu wake kujifaidisha kutoka kwa kina dada hawa. Alikuwa akiishi kwa siri maisha ya uzinzi. Waimbaji wengi wa kike wa Kongo walilala na Bwana Charles walipokuwa wakitafuta kuinuka. Wakati maisha ya ndugu Charles yalipokuwa yakionyeshwa kwenye skrini, niliona kipande ambacho alifanya ngono na mmoja wa jamaa zake. Hii ilikuwa ni uasherati ambayo ni dhambi mbele za Bwana. Ikiwa unafanya ngono na mtu wa familia yako, unafanya uasherati. Lazima uelewe kwamba hautaepuka hukumu ya Mungu. Ndugu Charles aliangalia sinema ya maisha yake, jinsi alivyolala na ndugu zake na jinsi alivyokuwa akilala na wanawake walioolewa na jinsi alivyokwenda kwa waganga ili kufanikiwa katika kazi yake. Alipomaliza kutazama sinema ya maisha yake, alikuwa akitokwa na machozi. Hakuweza tena kulalama na kulalamika, kwa kuwa ushahidi wa mambo yote aliyoyafanya ulikuwa umerekodiwa na kila kitu kilionyeshwa kwenye skrini. Niliona kwamba ndugu Charles alikuwa bado anakataa. Alikuwa ametingwa na hakuweza kukubali kile kinachotokea. Matokeo yake, malaika wa kifo Nikel aliwaamuru pepo kufungua kitu ambacho kilionekana kama chombo, na nikaona mijusi mwitu weusi wakitoka kwa idadi kubwa. Mijusi hawa waliamriwa na malaika wa kifo wamng'ate. Niliona mijusi isiyokuwa na idadi Wakimkimbilia na wakaanza kumng'ata na kumla. Alikuwa analia na kutubu, lakini alikuwa amechelewa sana. Baadaye alitupwa ndani ya kuzimu. Alipotupwa kuzimu, Bwana akasema, wacha tumfuate ili tuweze kuona. Malango ya kuzimu yalipofunguliwa, niligundua kuwa hili lilikuwa ni lango la kale. Na tulipoingia kwenye lango hili la zamani, nikaona kwamba tunashuka. Kwa kweli kuzimu ina ngazi nyingi. Tulipokuwa tunashuka, nikaona kwamba tulikuwa tunatua katika volkano kubwa kubwa na lava ambapo roho za watu zilianguka. Bahari hii kubwa ya lava na volkano ilikuwa mapokezi ya kuzimu, ambapo roho zilitakiwa kutua na kupelekwa kwenye vyumba vyao. Incubus ni pepo katika umbo la kiume ambaye hufanya mapenzi na watu usingizini, hasa wanawake. Succubus ni pepo katika umbo la kike, anaonekana katika ndoto akitafuta kuwashawishi wanaume ili kujamiana. Na katika kuelezea kwa undani kuhusiana na swala hili, tutarejea katika kisa cha nyuma ambacho tayari nimekwisha kisimulia pale nilipokuwa nikieleza kuhusiana na dhambi ya ngono katika ndoto. Naomba tukirudie kisa hiki na kisha tutakwenda kwenye lengo. Kisha Bwana akanionyesha mtu ambaye alikuwa na pete ya ndoa kwenye kidole chake. Alikuwa ni mifupa. Alipotuona tunakuja, yule mtu akaanza kutusimulia hadithi yake. Alisema, nilipooa mke wangu nilikuwa mwaminifu kwake hadi kifo. Sijawahi kufanya uasherati. Sikuwatamani wanawake. Nilikuwa mwaminifu kwa mke wangu kwa kuwa nilikuwa naye tangu tulipokuwa watoto, na tulipokuwa watu wazima tulioana kihalali. Walakini nilipoingia kwenye ndoa, nilianza kuwa na ndoto ya mara kwa mara ya kujamiana na mwanamke. Sikuweza kumtambua yule mwanamke ambaye alikuwa anakuja katika ndoto yangu kufanya tendo la ndoa pamoja nami. Sikuwahi kumwona. Hata hivyo, kila usiku mwanamke huyu alikuja kufanya mapenzi na mimi. Kadri ndoto hizi za ngono zilivyojirudia, niliamua kuzungumza na mchungaji wangu na tukaweka mpango wa maombi ya ukombozi. Siku hiyo ya maombi ya ukombozi, mchungaji aliniombea ili nisimame na kufuta ndoto hizi za ngono. Walakini mara tu baada ya kipindi cha maombi, niliona kwamba maombi yale hayakuzuia hili jambo, na ndoto hizi za ngono ziliendelea. Na kifo kilipokuja, nilihukumiwa katika maisha ya baadaye kwa sababu ya shughuli hizi za ngono katika ndoto. Mpendwa, niliona kwamba ndugu huyu ambaye alikuwa ndani ya shimo la moto alikuwa amezungukwa na mashetani 7 wa kike. Kweli, mwanamke ambaye alikuwa akifanya ngono mara kwa mara na mtu huyu kwenye ndoto alikuwa mmoja wa hawa pepo wa kike wa kuzimu. Ibilisi huyu wa kike alikuwa Siren, ambaye alikuwa akija katika ndoto yake kumtesa na kufanya naye mapenzi. Pepo hili la kike lilikuwa likimwaga uchafu kwa mtu huyu wakati wa tendo la ndoa. Mtu huyu alinajisiwa na kuchafuliwa kutokana na kujamiana kwenye ndoto. Watu wengi wamechafuliwa na kufanywa najis kupitia ngono katika ndoto, lakini hawaioni hatari ya matokeo ya roho zao ambazo zimetiwa unajisi. Wakati mtu huyu alikuwa akiongea nasi, niliona kuwa kaka huyu alikuwa kwenye shimo na mapepo wa kike 7 walikuwa wakicheza karibu yake. Mwinjilisti huyu alikuwa na pete yake ya harusi kwenye kidole ambayo yenyewe haikuteketea. Bwana akasema, mtu huyu alikuwa mwinjilisti, walakini alikuwa akiota ndoto za ngono kwa muda mrefu. Hii imemleta hapa. Alipokufa, pepo za uzinzi zilimleta hapa kwenye shimo hili. Niliposikia haya, nilianza kuongea kwa kurudia rudia, hapana, hapana, hapana. Hii haiwezekani.
Haipaswi kutokea. Bwana alisema, 85% ya watu katika kuzimu wanahukumiwa kutokana na dhambi ambazo hawazijui. Bwana akamwambia mtu huyu, sikutengeneza ndoa na tendo la ndoa ili vifanyike katika ndoto. Mtu huyu akasema, ninawezaje kupoteza roho yangu kwa sababu ya ndoto? Bwana akasema, mwanangu, umechelewa. Bwana alisema, siku moja mwinjilisti huyu alikuwa anatembea barabarani na akaona mwanamke mzuri. Alipomwona aliamshwa na tamaa moyoni mwake, japokuwa alikuwa tayari ameoa. Alitaka sana kuwa na uhusiano na mwanamke huyu kwani alimtamani. Licha ya tamaa moyoni mwake, alijisemea, mimi ni mwinjilisti, tayari nina mke, siwezi kufanya hivyo. Mtu huyu hakujua kwamba mwanamke huyu aliyeamsha moyo wake alikuwa mchawi na alikuwa na roho ya mermaid ndani yake ambayo ilimfanya awe kishawishi mtaani. Na roho hii ya maji iliyoko ndani ya mchawi iliweza kusoma akili ya mwinjilisti wakati alipokuwa akimtamani yule mwanamke mchawi. Haraka roho hii ya baharini ilichukua mawazo ya tamaa ambayo mwinjilisti alikuwa akijiburudisha moyoni mwake na akayapeleka kwenye ufalme wa baharini. Alipokutana na malikia wa baharini na uongozi wa ufalme wa chini ya maji, alisema, mtukufu, mimi nakaa ndani ya mwili wa mtumishi wenu Linda mchawi. Nimemfanya awe mzuri, wa kupendeza na wa kuvutia. Nimemtengenezea kifua kizuri na nikamfanya atembee wazi, pamoja na kuvaa nguo zisizo za adabu. Nilimpa uzuri wangu wa kutongoza duniani. Na wakati alikuwa akitembea barabarani, mwinjilisti alishawishika na uzuri wangu na mvuto wa kudanganya ambao nilimpa Linda. Kwa kuwa mwinjilisti ametamani urembo wangu, ningependa kuolewa naye. Mwinjilisti huyo alikuwa katika mapenzi na alikuwa amejawa na tamaa. Alikuwa amefungua mlango kupitia mawazo yake ya tamaa na alikuwa ameshindwa kukiri. Wakati malikia wa bahari aliposikia ripoti hii kutoka kwa bibi huyu, alikubali ombi lake la ndoa. Kwa hiyo roho ya mchawi iliitwa chini ya maji. Malikia wa baharini akamwambia yule pepo wa ushawishi, sawa, kwa kuwa unataka kuolewa na mwinjilisti, tunahitaji kukutana na familia yake na tunahitaji kutoa mahari ili kuhalalisha ndoa. Baadaye walienda juu wakapata mshirika wa familia ya mwinjilisti ambaye alikuwa akijiingiza kwenye uchawi. Walikusanyika katika mkutano ili kuzungumza juu ya ndoa na kutoa mahari. Wakaiambia familia, tumekuja kuchumbia mwanao, mwinjilisti alimpenda binti yetu. Familia ya mwinjilisti huyo ilimwambia malikia wa bahari, anaweza kumwoa kwa sababu anampenda binti yako, lakini utalazimika kutupatia mahari ambayo inaweza kuturidhisha. Na hii ndiyo mahali tunayoitaka. Sote tunajua kwamba mwinjilisti ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunataka apunguziwe miaka ya maisha yake ili afe mdogo akiwa na umri wa miaka 33. Hiyo ndiyo mahali ambayo tunahitaji kutoka kwako. Malikia wa bahari pamoja na pepo huyu wa vishawishi walikubaliana kumuua mwinjilisti akiwa na umri wa miaka 33. Siku hiyo ndoa kati ya mwinjilisti na pepo wa kushawishi ilifungwa katika ulimwengu wa roho wa kichawi. Mara tu baada ya ndoa, mwinjilisti alianza kuwa na ndoto za ngono za mara kwa mara. Alikuwa na wasiwasi na akaenda kuzungumza na mchungaji. Mwisho aliomba ukombozi wake na ulinzi dhidi ya mashambulizi ya kingono kwenye ndoto. Ingawa aliongea na mchungaji, ndoto za ngono ziliendelea. Ukweli ni kwamba wakati ambapo mchungaji aliomba, mwinjilisti huyo alitumia wiki moja bila kufanya mapenzi kwenye ndoto. Lakini baada ya muda ndoto za ngono zilirudi tena.
Wakati wowote ndoto hizi ziliporudi, alienda kuonana na mchungaji ili amwambie. Na wakati mchungaji alipoomba, ndoto hii ingekoma kwa wiki moja, kisha wangeweza.